Huko ndani ya kikosi cha Young Africans mambo yameendelea kwa moto sana, kwa maana ni mambo ambayo pengine hatukutarajia ndio ambayo yanaenda kutokea hivi sasa. Kocha wa kikosi cha Young Africans Romain Folz hajaondoka, bado yupo nchini kama ambavyo taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba kocha huyu ataondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Imekuwa tona tofauti kabisa, tofauti na watu wengi ambao walivyodhania. Kwa nini nimesema hivyo? Siku ya jana kikosi cha Young Africans kirejea tena kambini, kwa maana kwa wale wachezaji ambao hawako kwenye timu za taifa. Kumbuka Young Africans wana wachezaji 12 ambao wapo kwenye timu zao za taifa, kwa maana wachezaji 6 kwenye timu ya taifa ya Tanzania na wachezaji 6 nje ya nchi ya Tanzania. Sio jumla ni wachezaji 12, lakini kuna hao ambao wamesalia ndani ya kikosi wao, inabidi waendelee na program nyingine za mazoezi ili kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye ule ustahimilivu na ubora ule unaostahili. Sasa wao walikuwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC Complex, na moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni kuona je, Romain Folz bado yuko ama yuko. Na ilivyo kama ambavyo hatukutarajia, tukaja kumuona Romain Folz akiwa na kikosi ya Young Africans, like hakuna chochote ambacho kimetokea hapo katikati, na mambo yanaendelea kwa vizuri zaidi kuliko hata jinsi ilivyokuwa awali, akiendelea na mazoezi yake. Lakini msemaji wa kikosi ya Young Africans, afisa habari huyo Ali Shaban Kamwe, anasema wao kama Young Africans hawana mpango wa kumfukuza kocha wao. So kwa hiyo kama ulidhania labda kocha Romain Folz inabidi aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans, I'm very sorry, hakuna kitu kama hicho. Romain Folz bado ni kocha wa Yanga na Young Africans bado anaendelea kumtumainia. Although wapo watu mbalimbali ambao wanaweza sema kwamba hata kwa nyakati za Fadlu Davids mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo tujipe muda tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyoenda. Unasemaje katika hili? Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasa. Asante, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, and bye bye.